Hapa. Mbona nilikuwa kwa Kiluba?
Amekuleta shemeji Kiluba hapa mdogo wangu. Pole mama.
Kiluba?
Ndiyo shemeji.
Yeye kaenda wapi?
Amekuleta tu kama ameondoka. Pole mdogo wangu eh.
Asante dada.
Pole mama.
Asante.
Ni ya dunia tu mdogo wangu. Ngoja kuletee maji mdogo wangu mama. Sawa
Sawa dada. Nakusubiri.
Usijali.
Sasa mwenyekiti, swala kubwa ambalo sisi limetuleta hapa, kuna mambo ambayo mimi sielewi hapa.
Ndio. Ndio.
Jana wakati nimekaa zangu nimetoka kutafuta katika mihangaiko yangu, nimenunua zangu mandazi manne, nimekaa nasema nipate riziki kidogo changu, nafumba macho kumomba Mungu.
Ndio.
Nakuja kufumbua macho, hapana maandazi mzee wangu.
Mimi nasikitika sana, sio mambo yenu tu. Mimi kwangu pale nakwambia hata kwenye paa la nyumba kuna manyau. Nikipiga ugali haupo. Nikipiga nyama haupo. Hivyo mimi naombeni hivi. Hili swala atalishughulikia, nitawapa jibu baadaye. Sawa bwana?
Ndiyo.
Tabia sijaipenda mwenyekiti bwana. Mimi nachemsha viazi, nategemea nije nile na familia yangu bwana.
Ndio.
Nakuta viazi hakuna. Mimi hii swala bana sijalipenda mwenyekiti bwana. Na shauri twende kwa mganga. Kama ni mwizi atabainika bana.
Sawa kabisa.
Mimi sijalizika kabisa bana.
Na mimi naona ni kweli. Hilo swala ni zuri. Hayo mambo yanatutokea watu wengi kweli. Nimeliona hilo swala hata kwangu mimi, kwa mwingine. Nimeliona na nyewe hata mnaleta malalamiko ni sawa. Mwenyekiti, kama utatuletea mganga hapa ni wewe, kwa sababu sisi hili swala tumeamua kulifikisha kwako na ndio sehemu yetu ya mwisho. Tunaona bora tuachie hapo.
Ila Kiluba kabadilika sana. Yaani mbona kama niliona msukuli kwake? Hapana, lazima nifuatilie. Nitajua tu ukweli.
Naomba ukafue zile nguo tena usinitanie, umenielewa wewe? Nitakuja nikupige nikuumize wewe.
Sawa.
Naingia ndani. Nikitoka nikute nguo zimejaa kwenye kamba. Na wala uko uunguze tena kama siku ile.
Sasa mimi naambieni kwamba serikali haijui uganga, sawa? Lakini kwa hali iliyofikia sasa hivi, mimi nitakwenda sehemu fulani. Kuna tukiwapata washenzi, naenda kutafuta dawa moja inaitwa kamuntu.
Kamuntu, huyo kamuntu ni askari au ni nini?
Ni dawa ambayo tutaitafuta kwa kila jinsi, ambayo mtu anayetuloga sisi akinywa, tukimpata akinywa halogi tena.
Sawa mwenyekiti.
Sisi basi ngoja tuondoke.
Mwenyekiti, hilo jukumu lako la kumtafuta wewe kamuntu bwana.
Haya, ni dawa inaitwa kamuntu.
Sawa bwana.
Shemeji.
Shemeji Kiluba. Karibu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Shemeji. Habari za saizi?
Nzuri, habari za siku shemeji?
Safi tu. Anaendeleaje huyu?
Anaendelea vizuri.
Nashukuru Mungu. Kila nikijiuliza maswali sipati jibu. Sio shemeji yangu.
Ndio.
Kichonileta hapa, bora nimekukuta wewe kwanza. Shem, kichwa changu kiligugo. Nikaja nikagundua kitu kimoja. Natakiwa mimi na mdogo wako tuoane. Tuachane habari za kuishi kienyeji. Hata Biblia inasema uoe, mwanamke aolewe. Kwa nimekuja kwako nipate utaratibu. Tafuta njia zipi au utaratibu gani niweze kumuoa mdogo wako? Kwa sababu mimi sielewi.
Usijali shemeji Kiluba, mimi mwenyewe nilikuwa na hilo wazo kwamba umuoe mdogo wangu, sipendi umchezee.
Ndio shem, wewe nifanye utaratibu upi?
Ndio. Usijali, tutatafuta utaratibu, tutaita wazee. Usijali, utamuoa mdogo wangu bila tatizo.
Sawa. Kwa mshenga mimi naenda kumwandaa saa hizi. Nikute maandalizi yamefanya vizuri. Kama kuna kitu kitafeli shem, kopeni hata hela, mimi tarudisha. Kwa sababu tunaleta hela.
Mke wangu unasahau mboga hapa. Bwana unajua kusaidia watu. Bwana wako na mambo mengi, kwani nilikuwa namsaidia saidia. Mke wangu
Wewe bwana Nasibu, mimi nilikwambia nikifuatilia jambo bwana, huwezi kuliepuka bwana.
na
Haya, ona sasa unapulizia moto. Oh, na mtaalamu mke wangu bwana, hana lolote.
nilikuwa namsaidia bana. Si unajua mambo ya kusaidiana na ndoa.
Unakuja kijiweni bwana. Endeko pulizia pulizia moto hapo.
Ni mambo ya ndoa ndugu yangu, nilikuwa nasaidia, si unajua?
Chochea maharage baba.
Ndio shemu, sijali kwenye hilo. Kwa hiyo jiandae. Nenda kakope huko kwenye mnacheza vimichezo. Siku hizi mnacheza vimichezo. Kakope, mimi nitaje nilete hela. Kwa hiyo sijali. Sasa mimi ngoja hapa niende nikamwone mdogo wako. Kama nitakutana naye, nitamuelekeza. Maana amechukia toka ile siku sijui kuonana naye tena. Sawa shemu?
Usijali shemu wangu, na mimi tunakukaribisha kwenye familia yetu.
Sawa. Sawa, sema kwa karangi kana nichanganya. Na karangi fulani hivi, amazing.
Usijali shemeji yangu, tuko pamoja.
Sawa. Hey, bora nimekuona. Huu mguu nimetoka kwenu, ndio kutafuta wewe. Ulikuwa wapi? Na unajua hali yako ni mbaya.
Hali yangu mbaya gani? Ungekuwa unajali hali yangu. Toka siku zile sijakuona wala hujakanyaga kwetu kuja kunijulia hali. Wewe mwanaume gani kwani?
Unajua matatizo. Sema hamna kitu unachokijua. Alafu unakuja bila taarifa. Sema saizi nyewe mnazingua. Mnapenda mambo ya surprise surprise. Tunamfanyia mtu surprise unakuja kimya kimya. Unajua kule nyumbani kwangu na matatizo gani? Utakiwa ni taarifa. Nakupa taarifa sasa. Sasa utakiwa kuja nyumbani bila kunipa taarifa.
Alikuwa unasemaje?
Nani? Chumvi nitaka unipe niunge.
Kwa hiyo hujui chumvi inapokaa? Hujui chumvi inapokaa?
Ah, sasa nitaka unipatie tu ni kwa hapana, nisamehe.
Unanitafuta eh? Unanitafuta?
Basi kwa nichukue chumvi.
Unanitafuta?
Nachukua chumvi, nachukua chumvi.
Endelea kunitafuta.
Nisije kwa nini?
Wewe elewa hivyo. Usipende kufuatilia mambo mengi. Mwisho wa siku utakuja kukuta mambo mabaya. Kilichonileta hapa, nataka nikupe taarifa. Mimi natakiwa tuoane. Tuachane mambo ya michanganyo michanganyo.
Tuoane alafu unanikataza kuja kwako. Yaani tunaoanaje? Kwako hutaki nije.
Nachelewa hivi. Jioni nitakuja kwa dada kuja kutembelea.
Haya bwana.
Sawa? Baki salama. Muone mtoto mwenyewe huyu mfupi mfupi. Na waza tutaleta akili kuu kweli. Ila kananishawishi. Sio mbaya atakomaa. Wanasema sio mwanamke mrefu. Bora wewe mfupi mwenzako. Kwa mrefu nifanye mimi kinali. Nibebele bebele.
Mke wangu.
Abe.
Boksa yangu ile iko wapi?
Angalia kwenye box hapo.
Wache ile ya kutokea, ile nyingine yenye malijuani ile.
Angalia humo ndani pembeni kwenye box.
Nimetafuta sijaiona. Njoo unisaidie.
Hodi hapa. Hodi wenyewe. Shem. Shem. Upo kwenye kufua. Kichwa nileta hapa nakuja kutafuta mzee Karatu.
Mzee Karatu.
Yeah. Kwanza nina mambo mengi hapa. Sijakusalimia hata kukusalimia. Yaani kichwa kina mambo mengi. Hapa kingine kipo Ulaya huko, kimetoka kuona mechi. Kingine huko ninafuga watu huko. Watu ambao wanakaa nchi nyingine. Yaani upo nao ila wanakaa nchi nyingine. Mzee Karatu nimemkuta.
Mzee Karatu yupo ndani.
Sawa, niitie.
Mume wangu. Mume wangu.
Na wewe mambo gani kunitanita tu? Mume.
Mzee Karatu leo unapenda kufungiwa kama mayai. Mayai wanayaliwa na wewe.
Ni wewe ndugu yangu.
Ndio.
Karibu, karibu ndani.
Mzee, wanasayansi wanashauri tukae sehemu yenye mti tupate hewa nzuri. Lakini sio mbaya, ngoja nije niketi. Wanasema Waingereza wanasema tuketi.
Tukae tutulie. Kukaa kwenyewe ni muhimu. Ya, yani